Sasa hiyo nyie mnajua magari wenzangu wakapande huko. Wao walidumu. Hivi sisi huwa tuna upendo wa kupenda usipo misi ibada, unasema wow, nimemiss kitu leo. Niende mwaya kwenye eneo langu la ibada. Kuna watu wengine hadi washtuliwe, best best tunaenda, vipi hujaje sema. Yaani anatafuta kisingizio, anatamani ahame na rumu akae na watu wasiokuja ibadani. Yaani akiona hawaendi ibada anasema oh Mungu asante, wacha nilale. Yaani hadi mpaka mumbembeleze. Text zinatumwa na wazee wa kanisa. Hello, kesho ibada. Wewe unafanya nini? Yaani wewe unamtumiaga nani? Wewe wa kutumiwa tu jamani. Hivi kuna watu wameomba kuwatumia wenzao. Kwa nini jamani nimemsema mtu hapo? Wewe mwenzangu vipi? Uzalendo wako uko wapi? Na mimi ninaposoma maandiko nikimwangalia kuna mtu huyu anaitwa huyu Musa huyu kwenye Waebrania 11:24. Musa anaitwa Musa huyu jamaa. Biblia inasema kwenye Waebrania 11 ule mstari wa 24, Biblia inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo tu. Akihesabu hayo yote takataka. Kwa imani alipokuwa mtu mzima aliamua kukataa. Na mimi nilipokuwa ninatafakari, yaani kuwa mtu mzima sio alipokuwa bonge, alipotambua what is this, akajaribu kufanya assessment hivi hapa ndo niko sawa sawa hapa. Alipo akasema no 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 no. Musa ndo ali yule mama aliokotwaga kule akalelewa kwa mfalme, yuko kwenye hodhi ya mfalme, naye anaitwa ni mmoja wa hiyo eneo. Yaani kama leo ni kama yuko ikulu vile kwa Mama Samia, yaani ndo anakaa naye kama anarithiri kwa ufalme kidogo. Hivi umeshawahi kukuta mtoto wa rais anakuja kwenye cheko? Askari watajaa. Nawaambia ukweli ujue. Mtoto wa rais anakuja hapo. Oh, anakaa ufalme kananukia nukia kidogo, si ndio? Mnanikatalia. Haya, turudi kule tuliotoka kijijini wenzangu. Nyie wenzangu tuliotoka kijijini. Haya, mlikuwa mnamuonaje mtoto wa mwalimu? Tukumbushane. Ni kama unataka awe rafiki yako kidogo. Yes ka. Yaani at least unawe nukie nukie. Sasa huyu jamaa anatoka kwenye ufalme. Lakini kule akaona no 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 no. Mimi nikae kwenye uzalendo. Hawa jamaa walikuwa wazalendo. Hivi mimi na wewe tuna uzalendo na hichi. Tuna uzalendo. Na kwaya yetu hii international, nilikuwa nauliza international hao wanaenda wapi na international hii? Wana jambo la wewe una uzalendo. Wewe ni kuimba tu. Wakisema tuna jambo hili, umeacha kwaya kidogo, ni kama wase niko busy, ikishaisha harambee umekuja una step mpya.